Asante sana, Your Excellency, our President of the Republic of Kenya, Dr. Samoei Ruto, our Deputy President, our Governor, our First Gentleman wa hapa kaunti ya Nakuru, wajumbe wote ambao wako hapa, MCAs ambao wako hapa, kanisa ya Wakorino na viongozi na andũ othe a Korino, Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ mũkenete? Mũgakena mũno. Your Excellency, mimi ninataka kukuambia baba yangu ndio alikuwa mkubwa wa hawa watu. Sisi tulikuwa Wakorino, tukafunga kitambaa, lakini baadaye mama akatuambia twende kanisa ya PCEA. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa hawa watu. Hakuna kitu ingine ambayo tunajua kwa sababu rĩrĩa baba wanyu akuonetie hena ũndũ ũngĩ ithe ndirĩ wanyu. Asanti. Wengi wa hawa Wakorino wametoka Bahati na tunashukuru kwa sababu ya vile umekuja hapa. Mimi ningetaka nikueleza ya kwamba Muthamaki nĩokĩte na tumemkaribisha. Hiyo sacco ambayo itafunguliwa, niĩ ndĩramũhoya tuweze kutumia hiyo pesa ambayo tutapatiwa hapo kwa sacco vizuri, na nigetha ihote guteithia ciana citũ na ihote guteithia family citũ. Kwa hivyo ile kitu ambayo itatoka hapo, wacha ikuwe ni ya kwanza tuonie andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya, hata Wakorino wa marĩ o kuo, ithe tiguo? Na Akorino hata hawa wanaweza kuwa na sacco na waweze kuendelea. Tukienda pale pengine, Your Excellency, mimi kidogo nilikuwa ninataka kusema, saa zingine ninaonekana kama nimenyamaza sana, lakini leo wacha niseme kitu moja. Sisi hatutaki kuona watu ambao wanataka kuleta ugomvi katika hii serikali. Tunawaomba, Your Excellency, sisi kama very young leaders ambao tumeingia hivi karibuni, tushikeni mkono mkiwa na deputy wako, mtuoneshe njia vile ambavyo tunaweza enda. Nimesikia Mkorino mmoja ambaye ni mkubwa amesema ati tutigirire anake. Tunajua hawakimbii na tunajua hawa vijana ni ciana citũ. Vile umesema ya kwamba hatutakikani kuangalia ama kuuliza baba na mama ni nini inafanyika. Hata sisi kama wazazi ona wĩrũru ithe tũtitigaga tũcaũ tũkoro tũgeka atĩ tũgatũrũha. Ni sisi tuwaoneshe njia na ni sisi utuoneshe njia. Hatutaki kuona mkiwa na kukiwa na matusi yoyote ama kukiwa na matusi kama huko bunge. Hatutaki kuona kukiwa na ugomvi wowote. Tafadhalini tunawaomba tukiwa hapa na ile maombi ambayo tumeombewa, wacha ikue hivyo ambavyo tumeombewa ndivyo kutafanyika. Tumesikia huko bunge wengine wakiitana majina, wengine wanaitana Gakonia, wengine wanaitana Komerera, na sasa tunataka kuambia tuongozeni tafadhali, kwa sababu ile maombi ambayo tumeombewa hapa ni ya kusema, Your Excellency, watu tukue na reconciliation. Sisi kama watu wa Bahati tunakushukuru na tunakuambia yale maendeleo ambayo umetuletea, tunakushukuru sana na tunakuomba uzidi kutuletea hayo maendeleo. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, si amesema mambo yake. Tutasema ya kwamba nitaomba mandugu zangu, tunapokuja tafadhali, mwanzo tulialikwa hapa na hii ni kanisa. Kanisa ambaye kitu ya kwanza walituhubiria yule bishop aliposimama pale, aliongea kuhusu amani, umoja na utangamano. Na hiyo ndio kitu tunataka tuendelee kuongea. Wote ambaye atakuja hapa leo, iwe ni tuheshimu kanisa, tuweke kwa hiyo mtaratara hiyo ya kusema amani, umoja.
Na uwiano so that we can be able to, nani alisema nini kule kule, hiyo tujaribu kuavoid, si namna hiyo. Na kwa sababu rais wetu kitu ya kwanza alipokuja, in fact sisi tunamuomba sana atusamehe makosa ambayo tunafanya. Huwa anajaribu kutuleta pamoja, tunapigana mangumi, anatulete pamoja wakiwa na deputy, hivyo tunataka tuendelee.
Asante sana, Your Excellency the President, Dr. William Ruto, Your Excellency the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Excellency Governor Susan Kihika, viongozi wengine wote, uongozi wa kanisa, archbishops, bishops ambao wako hapa na Wakorino wote. God is good. Nisalimieni tu hivyo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, tumezoea kwa mikutano huko na watu wengi na Wakorino wachache, lakini leo tuko na Wakorino wengi na watu wachache, na nafikiria hapa mafuta leo iko sawa sawa. Tunashukuru sana kuja kushiriki na Wakorino, na tumesikia hawa ndo watu wa kwanza kukua wameokoka na kuweka evidence kwa kichwa kwamba wameokoka. Wengine iko kwa roho, saa ingine inapotea, lakini ya Wakorino wanatembea nayo. Your Excellency, karibu sana Nakuru. Hatuna maneno mengi, tunajua wewe umetembea na dini zote, ikiwa ni Wahindi, ukienda kwa Waislamu, unaenda kwa Wakristo, umetembea na watu wote. Na leo sababu hatuongei mambo mengi, Your Excellency, allow me niguze tu mambo mawili peke yake. Ya kwanza, last week tumepitisha zile estimates kwa budget, na uko na maono makubwa sana ya watu wa Kenya, mambo ya ukulima, mambo ya education na mengine, mabarabara na kwingine. Your Excellency, kile tutaomba ni wale wako chini yako, kama umeweka 4 billion ya fertilizer, hawa watu wapate fertilizer ambayo inafaa, wapate mbegu ambayo inafaa, sababu hawa watu si wazembe, wanataka walime, wakilima mahindi yao na waru zao, wapate soko na wapate barabara ya kuelekeza kwenye soko. Your Excellency, hiyo ingine, juzi nimeona pale Mombasa Road kuna kuwa dual carriage inaenda all the way mpaka Mombasa. Na sisi kama watu wa Rift Valley tunasikia wivu sana, sababu sisi ndo tulianzia ile ya Rironi Mau Summit, Your Excellency. Pale Gilgil, pale Naivasha tutapunguza ajali, tupewe dual carriage ikuwe na barabara 10, Your Excellency. Na unajua hii barabara inaenda all the way. Hii barabara ndo inaenda Sugoi, ndo inaenda Uganda, ndo inaenda Western, ndo inaenda hii area yote, Your Excellency. Sasa tunaomba ukumbuke eneo hili, tupate hiyo barabara ifungue maendeleo na kukue kuko sawa sawa. Sitaki niongee sana, Your Excellency, ile tu nitasema ya mwisho ni kwamba sisi kama viongozi tulichaguliwa na maombi na tutadumisha hii serikali kwa maombi, si kwa maneno na kutupiana mishale. Mungu atuongoze kwamba tujue hawa watu wako na hope nyingi sana na sisi, waweze kutuelekeza na wanatuangalia, tuwaonyeshe njia. Mungu atusaidie tuongee maneno ambayo yanapatanisha na sio ya
Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Her Excellency Governor wa Nakuru, Susan Kihika, my colleague from Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, members of parliament who are with us, the senator, the women rep, and also kanisa Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kwanza nianze na kusema ya kwamba madaktari, Your Excellency, wamekuwa wakifanya research kujua unaweza treat ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa stress aje. In my view, one of the remedy ya kupigana na ugonjwa wa sukari na stress ni mtu kuwa Mkorino. And the reason is, nimeona hapa Wakorino wakidance, wakiwa na nguvu, wakifurahia. To me, hiyo ndio njia moja ya mtu kupigana na hiyo magonjwa. Ukiangalia Wakorino ni watu wanaweka very good clothes, white clothes ambazo zinaonyeshana usafi. Na sisi kama wale magavana tunapigana na mambo ya kuensure watu wawe wasafi kama Wakorino. I wish I can be like a Mkorino. Tunajua Wakorino kila mahali ni watu wa kuongea ukweli. Tunajua Wakorino ni watu wako na bidii. I can only urge wale ambao tuko katika other denominations To follow examples ya Wakorino. Your Excellency, let me also take this opportunity kuambia watu wa Nakuru hamkukosea kuchagua Governor Susan Kihika kama gavana wenyu.
The Deputy President Rigathi Gachagua arrived very late for the Akorino event today at Nakuru High School.
Governor Susan Kihika ni mtu wa bidii, ni mtu na I can see ile kazi anasukuma ya kumaliza Afraha Stadium, kazi ambayo anasukuma ya infrastructure.
And it seems that some of the Mount Kenya MPs were still fighting him,
May God bless you, you elected leader ambaye ako na maono katika Nakuru County.
even in front of the president. And that is the situation in Mount Kenya.
And Your Excellency, you gave us an important role when we were elected together with your deputy.
Politics of everyone is fighting everyone in Mount Kenya region.
You told us tuende in our respective county tujaribu kuchange the lives of the people of our respective county, haswa wenye tumetoka Mount Kenya region.
Let's see how it will unfold. And we hope that Mount Kenya will be united and the
Your Excellency, on that basis, I can see the good work Madam Kihika is doing in Nakuru.
MPs fighting the deputy president
In Murang'a, our focus ni kazi ambayo ulitutuma tufanyie wananchi.
Rigathi Gachagua
That's why in Murang'a we just focus mambo ya uji ya watoto, we focus mambo ya kupatiana kadi za NHIF, mambo za kusukuma wakulima, because that was our pledge kwa mwananchi, Your Excellency.
will unite Mount Kenya region.
Your Excellency, I can see kuko na debate imetokea ya one man, one shilling, one vote. Wengine wanasema 1 kilometer, 1 shilling, one vote. Your Excellency, my view is zote tuzicombine tutengeneze one God, one aim, one destiny. Your Excellency, I strongly believe we can all combine, tupigane na mambo ya shida, tutengeneze a prosperous Kenya. We believe that sisi wote hata kama tumetoka hii mahali, we need one united country. We need to create a good society ambayo kila Mkenya atafurahia kutoka mahali ametoka, because it is our effort as leaders kushikanisha hawa wananchi. And therefore, Your Excellency, together with your deputy, our mantra should be uniting Kenya, kutengeneza watu wote wakuje pamoja, tusukume hii Kenya yetu, tuendelee mbele. That is our pledge to the good people of this republic. Thank you and may.